Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Sehemu ya 7 tuliishia Mzee Makusa ambaye ndiye mtoto wa Bigichuru ametoka kule Gisunu, Nyagisunu, na yeye akahamia Mweranda. Na pia tukaona Binyesoni alikuwa tayari ameshajifungua mtoto na hatimaye akaitwa Jacobo. Lakini katika maisha ya mtoto huyu hakuna tatizo ambalo lakini katika maisha yake Yakobo na yeye akawa yupo kama maisha ambayo anaishi nayo Jackson. Na pia tukaona amejifungua tena mtoto wa kike baada ya kuhamia Mweranda. Ikawa ndiyo kijiji ambacho kilichompatia Binyesoni binti mwenye nahari zake, kikawa kimempatia mtoto ambaye alifikisha miezi 3 na hakubadilika chochote. Na pia ilitokea hiyo baada ya Mzee Mkaraba kuamua kutoka moja kwa moja Nyagisunu kuhamia Mweranda. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi Hasbi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Na sasa karibu katika sehemu ya 8 ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya Makusa kuhamia pale katika kile kijiji cha Mweranda ambapo ndipo alipokuwa amehamia Mzee Mkaraba, waliendelea kuishi vizuri bila matatizo ya aina yeyote. Lakini baada ya miaka 2 kupita mbele, Binyesoni tena alibeba ujauzito mwingine. Lakini huyu mtoto ambaye aliyekuwa amezaliwa akiwa anaona, Mzee Mkaraba alimuita Femia kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike. Baada ya miaka 2 kupita mbele, Binyesoni alibeba tena ujauzito. Wakati anabeba ujauzito huku Bibi Gichuru ndipo akamwambia rafiki yake ambaye alikuwa anaishi Mweranda kwamba amwambie mtoto wake Mzee Makusa kwamba anakaribia kuja, kwa hiyo ajiandae kumpokea. Haikuwa mbaya, huyo rafiki yake alifanya hivyo kama jinsi alivyoagizwa na Bigichuru. Akamwambia, wewe Makusa, umeambiwa na mama yako yupo karibu kuja, kwa hiyo inabidi ujiandae kumpokea. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Bibi Nyangogwe ambaye alikuwa ndiye rafiki wa Bigichuru, akiwa anamwambia Mzee Makusa kwamba mama yake yu karibu kufika hapo, kwa sababu ndizo taarifa Bi Nyangogwe ambazo amepewa. Alijiandaa kumpokea mama yake kwa sababu alikuwa ni mama yake mzazi, kwa hiyo alijiandaa vizuri ili aweze kumpokea mama yake. Hatimaye siku iliyowadia ikawa imefika. Bibi Gichuru ndipo akafika katika familia ya Bwana Makusa. Baada ya kufika, Yakobo pamoja na Jackson wakatambulishwa kwamba huyo ni mama yao mkubwa, yaani ikiwa kwamba wao ni vitukuu wa Bigichuru. Kwa hiyo wakawa wamezoea sana kumuita mamkubwa, mamkubwa. Tatizo la Bigichuru la uchawi likaendelea pale pale, sio kwamba lilikuwa limeisha, likaendelea pale pale kwa sababu ilikuwa ikifika mida ya usiku, wale ambao wanaoishi katika hicho kijiji cha Mweranda ambao wanaishi hapo, basi wanapokuwa wakitembea usiku, wakifika karibu na Mzee Makusa wanakuta hakuna bibi tena, kwa sababu walikuwa wanakuta kuna binti mdogo mwenye kama miaka 20 hivi.
Kumbe yule binti ambaye ana miaka 20 hivi, huyo huyo ndiye Bibi Gichuru ambaye amejigeuza. Usiku alikuwa akijigeuza kuwa binti ili aweze kuwateka wale watu ambao wanaishi katika hicho kijiji. Wananchi wote hawakuweza kutegeka kwa sababu waliokuwa wakubwa wakubwa wale ambao wanaelekea uzee, wao waliona ni hali ya kawaida. Lakini aliweza sana kuwateka vijana kwa sababu vijana ndio hupenda mabinti wadogo wadogo, na hatimaye muda mwingi sana walikuwa wakimchumbia na hatimaye kumpeleka katika mashamba ili waweze kufanya naye mapenzi. Lo, huko ni kutofahamu, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Kumbe hawakujua walikuwa wanafanyia mapenzi kikongwe kabisa. Kwa namna jinsi tunavyofahamu uchawi unavyotenda kazi, huenda wao walikuwa wakimuona ni kama binti, kumbe ni kikongwe vile vile, lakini anawawekea kini macho na hatimaye wanamuona kama ni binti. Waliendelea kuishi vizuri pale wakiwa wanaendelea vijana kuwa wanamchukua, kwa sababu alikuwa anakuja karibu na njia. Kwa hiyo vijana wakianza kupita pita, yeye anajichezesha chezesha njiani. Anakuwa ni mwanamke mrembo mzuri wa miaka kama 20 hivi. Hakuna mtu aliyeshawahi kujaji kwamba huyo labda atakuwa ni mzee, kwa sababu hicho ni kijiji ambacho ni kipya cha Mweranda ambacho hawajamfahamu kwamba yeye ni nani. Baada ya ule ujauzito wa Binyesoni, binti mwenye nahari zake kukua, na huyo Bigichuru akiwepo, basi wakati umefikia wakati wa kwenda kujifungua, moja kwa moja alienda kujifungua. Lakini baada ya miezi 3 mbele, moja kwa moja mambo yalianza kubadilika na kuanza kuwa magumu zaidi, kwani hata yeye walianza kumsogezea yale mawe mawe pamoja na vikopo vikopo, hatimaye akashindwa kuviona kama jinsi alivyo Jackson pamoja na Jacobo, na kwa jina yeye walimuita Jessica. Jessica alizaliwa akiwa ni mtoto mzuri sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike ambaye alikuwa akiwaza mzee Mkaraba pengine angekuwa ni mwanamke ambaye baadaye anaweza kumtegemea katika maisha ya uzee, lakini mwisho wa siku akaja kushtukia na yeye ameharibika macho kama jinsi ambavyo walivyoharibika akina Jackson pamoja na Jacobo. Lakini yule Femia hakupatwa na tatizo la aina yeyote, yeye alikuwa anaendelea kuona. Hapo hapo ndipo patashika nguo kuchanika zilipoanza. Ndoa ikawa chungu. Mzee Mkaraba akaamua kuanza kutafuta mwanamke mwingine wa kuweza kuoa, kwa sababu ameshaona amehama, amerudi huku Mweranda, lakini bado mke wake anazidi kumzalia vipofu. Na yeye watu wenye ulemavu alikuwa hawahitaji, kwani aliona ni kama mizigo tu, kwa sababu atakapowalea hata kama wakikua hakuna chochote ambacho atakachokipata juu ya hao watoto. Hilo ndilo wazo alilokuwa akiwaza, kwamba hawawezi wakamsaidia chochote kwa sababu tayari wameshakuwa ni watoto wenye ulemavu wa kutokuona. Lakini Binyesoni, binti mwenye nahari zake, hakuweza kukata tamaa. Lakini baadaye, baada ya kupatikana mwanamke, moja kwa moja alianza kuona ule upendo ukawa unapungua, familia ikaanza kuwa ngumu, maelewano yakawa hakuna, na hatimaye mambo yakawa magumu kabisa. Akawa akipata fedha moja kwa moja anapeleka kwa yule binti ambaye yuko anamchumbia, wakawa wanaenda wanakula chakula vizuri. Lakini kila Binyesoni, binti mwenye na hali zake, akijaribu kuanza kulalamika juu ya ndoa yao, lakini hakuweza kusikia chochote Bwana Kwa sababu ameshaona mwanamke huyu anamletea watoto ambao ni walemavu wa kutokuona. Hatimaye ikapangwa harusi ili aweze kumwoa yule binti, na kweli ikakubalika, na hatimaye walioana kabisa, akaanza kuishi naye katika maisha yao. Lakini yule mwanamke aliyekuja, Bibi Susan, maanake huyo binti alikuwa anaitwa Susan. Sasa Susan alianza kuleta kikwazo kikubwa sana kwa watoto hao ambao ni watoto wenye ulemavu wa kutokuona. Alikuwa hawapendi kabisa, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Akapambana hapa na pale, Binyesoni binti mwenye nahari zake kuomba msamaha, kuanza kupiga magoti hapa na pale na kumkumbusha mzee Mkaraba sehemu ambapo walitoka, lakini hakutaka kumsikiliza kwa lolote lile, wala hakuwaza chochote kile cha kuweza kumsaidia. Aliendelea kumpenda mke wake Susan. Nyesoni binti mwenye nahari zake hakutaka kumsikiliza kwa lolote atakalolisema, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anazaa vipofu. Kwa hiyo hakutaka kabisa kumsikiliza. Kwa upande wa Bibi Churu, baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo, moja kwa moja walimtahadharisha wachawi wenzake kwamba wanahitaji nyama. Kama mnakumbuka, wapenzi wasikilizaji wa simulizi za sauti, huko nyuma Bibi Churu alikuwa akiagizwa kuhusiana na kupata nyama, hatimaye anatoa mtoto mwingine, anakuja anatoa mtoto mwingine, anakuja anatoa mtoto. Sasa mtoto alikuwa amebaki wa kiume huyo huyo Bwana Makusa, lakini cha kuja kushangaa walimuomba tena. Kwa hiyo Bwana Makusa akaanza kuugua taratibu magonjwa ya ajabu ajabu ambayo hawakuyaelewa. Wakaanza kuhangaika huku na kule wakimpeleka hospitali, lakini wakipima magonjwa hayaonekani. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, hapa tumeishia ambapo Bwana Makusa ameanza kuugua. Bibi Churu tayari hao wamemdai ili aweze kuwapatia nyama, naye akaamua kumalizia mtoto kabisa aliyekuwa amebaki naye. Je, nini kitatokea sehemu ya 9? Endelea kufuatilia simulizi hii ili upate uhondo zaidi. Mtunzi ni mimi mwenyewe na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 9 ya simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Hadi sehemu inayofuata, sehemu ya 9. Kwa leo ninawaaga nikisema kwa heri.